Kwanza mimi nashukuruni kuweza kutupa wakati wenu na kuwa nasi kidogo kutusikiliza. Nikiangalia kwa wengi ni vijana. Vijana na hija wanasema sisi bado kidogo, sisi bado kidogo, atatafuta fedha kidogo, atampeleka mtu mzee wake, mama yake, baba yake, mjomba wake, yeye bado anapita na harakati tu. Kama mtu wa shughuli za bodaboda anakwenda mbio asubuhi, kama mtu wa sokoni anakwenda mbio asubuhi. Kuna pazia limetukalia mbele yetu, pazia lenyewe ni mauti. Ili pazia hatujui time gani unaweza kuona kule mbele. Kwa hiyo kwa maana hiyo nawagusa sana vijana niliokuwa nao ni kwamba kutokana hasa na mabadiliko ya nchi ya Saudi Arabia, wanaokwenda hija sasa hivi ni vijana. Wanaokwenda hija ni tena hawa ni wakubwa, ni vijana baligh shabab waliokuwepo, ambapo walipewa hamasa na kuelimishwa nguzo ya tano ya Kiislamu. Wao sasa ndio tukiingia nchini Saudi Arabia utaona wengi katika nchi za Afrika Magharibi zote. Ajira ndio imetia fora. Ni kwamba wenzetu na mila ni kwamba furaha kwao katika mji wao, kwa sababu ni Islamic State baada majimbo yao mengine. Alokwenda kufanya hija mtoto mwanamke ni hajat, na wale wanaume walikuwa mwaposa na watu katika mafamilia yao, anakuwa mtoto mwanamume. Wakirudi baada ya hija katika mtaa kama huu panakuwa na harusi kubwa sana sana. Na gusia hii kuzungumza kwamba wenzetu hata kabla hawajafunga ndoa basi wao wanatekeleza ibada ya kabla kuanza ibada ya hija. Sisi kwetu kama unasema Sheikh, ushakuwa mzee, ushakuwa ndio unasema mimi nakwenda kuyamaliza. Hatujazungumza na Mola wetu. Kwa hili naliomba kugusia kwamba vijana tujiandae, vijana tujiandae, na wala tuseme kwamba uwezo wetu bado vijana na mambo yetu bado. Hija ni man istata. Kama unavyoona vidole vyako na mataifa ya Tanzania tumepanga hivi hivi, kuna watu wenye milioni 12 wanaweza kwenda hija, kuna watu milioni 14 wanaweza kwenda hija, kuna watu milioni 20 wanaweza kwenda hija, kuna watu wanamiliki milioni 50 wanaweza kwenda hija, kuna watu wanamiliki dola 100,000 wanaweza kwenda hija, kwa sababu mategemea unachokihitaji. Lakini wewe jitahidi utakapokuwa unapoweza kukamilisha nguzo. Ili nikuombeni ndugu zangu vijana, ndio katika pyramid au katika ile pyramid la kijiografia, vijana ndio tuko wengi mno. Maisha tu katika ujana kuja katika utu uzima na uzee, lakini tuko wengi. Kwa hiyo tujiandae tupate elimu ya kufanya ibada ya hija, na tujiandae katika njia gani za kuweza kwenda vijana wengi.